Shemeji ya Bi.
Mkali una mambo sana. Ulikuwepo katikati nini? Nashukuru sana kukuona hapa, sijategemea. Nashukuru sana kuona kuja kunisapoti. Huyu ni mama mtoto wangu, na albamu yangu kuitwa Firstborn ni sababu ya huyu.
Kabisa.
Amenibariki
Makofi jamani, makofi jamani.
kwa sababu bila happiness mimi nisingekuwa na mtoto nadhani. Nilikuwa nataka kuchelewa chelewa sana. Lakini nilibahatika. Nashukuru Mkali, utaniletea unawataka. Nilibahatika kukutana na dada, tukaanzisha mahusiano, tukawa wapenzi, tukabarikiwa mtoto mmoja anaitwa Arian. Wanaonifuatilia wanajua nampenda sana mwanangu.
Kabisa.
Nampenda kupita kila kitu. Kwa hiyo ndio maana albamu yangu nimeita Firstborn kwa sababu mtoto wangu Arian ndio mtoto wangu wa kwanza ambaye nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu na bibi hapa. Kwa hiyo nashukuru sana. Haya mambo mengine ni nyimbo na vitu vingine.
Ebe. Beka kajimaliza sana. Yaani mara chache sana machizi ndio wanajimaliza hivyo. Alafu tukiwa mbele za watu. Na ukiona tunajimaliza hivyo ujue kabisa kwamba tunamaanisha kile tunachokiongea. Firstborn, wewe ukiwa ni mtu ambaye umemzawadia Beka mtoto wake wa kwanza na amemzawadia album hii hapa, wewe kama mama mzazi na mimi una kitu ambacho unaweza kukiongea. So
Mimi sina mengi ya kuambia. Kikubwa namtakia tu kila la heri. Hii albamu imechukua muda mrefu sana tangu tuko kwenye mahusiano mpaka tumeachana. Ya kwa hiyo najua ni ndoto yake ya muda mrefu, hatimaye amefanikiwa kuitimiza. Hongera na iombea ikafike mbali kama mwanzo wa mafanikio yako. Kila la heri.
Nashukuru sana. Asante sana.
wana wanataka mtoto wa pili. Wewe unasemaje?
Inshallah, Mungu ajalie.
Mheshimiwa, mimi namsikiliza mkali wenu. Mheshimiwa huyu hapa.
Bwana, mimi nimesikiliza hilo la pili hilo kwamba mmoja hatoshi.
Namna hiyo.
Mmoja hatoshi.
Natoshi.
Kaa humo humo. Kaa humo humo.
Nashukuru sana.
Kubwa kamaliza. Ebi, asante sana na endelea kuonyesha support kwa sababu hii ni familia. Familia ina vitu vingi sana. Vikombe vinagongana jamani, sasa nyinyi, eh?
103.3 CFM.